Kakawekwa humo kwenye hiyo familia, wanatembea nako, hakaachani na wao. Maagano fulani yalifanyika zamani, hata sisi hatukuwepo. Mengine nitazungumza. Haleluya. Sasa siku ya Ijumaa tulifanya kazi ifuatayo. Tunafahamu kwamba wana mamlaka, wana nguvu. Haleluya. Mamlaka nilionayo sio ya jina langu. Mamlaka nilionayo dhidi ya nguvu za shetani ni ile ambayo nilipewa hapa kwa kuombewa na maaskofu. Haleluya. Na wao wamepewa mamlaka, tena wanapewa na zana za yale mamlaka na vitu vya kumwonyesha mamlaka alionayo. Kwa hiyo wengine wanavalishwa taji, sisi tutavalishwa taji, si ndio eh? Wao wanavalishwa mataji ya kifalme na ya kimalkia, anavikwa vazi la heshima la kumtambulisha kwamba yeye ni chifu wa hicho kikosi. Anapewa silaha, wengine wanavalishwa pete, wanavalishwa mapete, na kila pete lina jina lake, na nyewe mnafahamu. Na huyu anasimamia kikosi cha maaskari wa kuzimu ambao kazi yake yeye ni kuwatuma, nenda Majani Mapana, nenda Eli Mguvumali, nenda TAG Chumbageni, nenda. Anatawanya vikosi kwenda kuharibu kazi huko. Lakini wengine wanafuatilia tu maisha yangu, na kuna mambo wanayafanya kwangu ambayo yanawasaidia, wananishawishi mimi kufanya vitu ambavyo vinawasaidia wao niingie kwenye laini zao. Vitu ninafanya mimi, wananishawishi wao. Mungu atusaidie. Sasa hao tulichokifanya Ijumaa, tukasema nguvu mlizonazo zinatokana na hivyo mlivyo navyo, sisi tunawavua. Haleluya. Tunavua cheo ulichonacho. Maaskari wanajua vizuri, na Ijumaa nilisema jeuri ya askari yote, we ng'oa tu kitu kilichoko kwenye bega, tayari atakakamaa kwa mtu ambaye zamani alikuwa mdogo kwake. Tukavua, vua, vua mataji yao, vua mavazi yao. Nilioeleza pia kuhusu mavazi ambayo wachawi wanayatumia siku ya Ijumaa. Vua hilo vazi unalolitumia. Tukachukua silaha zao tukazikusanya mahali pamoja, ponda ponda kwa marungu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Ili wakishakuwa powerless, wakishakuwa hawana vitu vyao kutumia, sisi tunawatandika top, bottom, left and right and center, kwa maneno ya baba mnayakumbuka eh? Tunawatandika vile tupendavyo kwa sababu hawana mamlaka. Lakini pia tulisema katika operation hii ya maombi watakuwa wamekaa vikao mahali fulani. Kuna vikao vinaendelea, na kwenye hivyo vikao wanasikilizia tunasema nini, alafu wanapanga mpango mpya, wanatekeleza, wanatengeneza mikakati, wanatengeneza silaha nyingine. Tukamwambia Bwana siku ile, hapo walipo hapo kwenye hicho kikao chao, tunakivuruga hicho kikao na mikakati yao yote tunaivuruga katika jina la Yesu Kristo. Watulie hapo, wasubiri kutandikwa. Haleluya. Na ninasema hivi kwa sababu nimeshawahi kuona mfano wake wa kuwatuliza, alafu wakishatulia wanasubiri hapo, alafu wanasubiri kutandikwa na wanatandikika. Wanatandikika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Uko tayari kutandika? Haleluya. Kwa hiyo tulikanyaga silaha zake tukaziharibu. Sasa leo uso kwa uso. Haleluya. Leo uso kwa uso. Lakini kabla hatujakwenda uso kwa uso pale alipo, tutazame kidogo mizizi na asili. Haleluya. Mizizi na asili walizozitengeneza kwetu. Hiyo mizizi tunapaswa kuing'oa kwanza. Sababu yoyote ambayo waliitumia katika mpango kutufikia kwenye ukoo, kufikia familia yangu, wa kufikia maisha yangu, wa kufikia huduma yangu, wa kufikia kanisa letu. Mlango huo wametoka wapi? Wako Wapi? Haleluya, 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 haleluya. Kwanza ambao unatusumbua, nimeshasema hapa, ni dhambi. Mzizi ambao unampa access shetani ya kunifikia, mlango ulio wazi wa shetani kunifikia ni dhambi zangu. Lakini inaweza ikawa sio tu dhambi zangu, bali dhambi za wazazi wangu. Nimeshawahi kufundisha na watu wengine wanafundisha ya kwamba yale unayoyafanya maovu, ujue malipo yake kuna watakao kutana nayo. Kuna ambao watakutana nao, kwa sababu kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 5, Kutoka 20 mstari wa 5, Kutoka 20 mstari wa 5 unasema, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Mungu mwenye wivu ambaye sisi sote ni kazi ya mikono yake, anatamani tumuinue, tumtukuze, tumsifu na kumsikiliza yeye peke yake. Tunapoanza kufanya ibada za vitu vingine, shetani anafurahia tunapoabudu sanamu. Shetani anafurahia tunapoabudu kazi zetu na vitu vyetu. Shetani anafurahia pale ambapo Mungu tunampa second position, nafasi ya pili kwenye maisha yetu. Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Mimi ni Mungu mwenye wivu. Unachokifanya mimi kinaniudhi na ninakifuatilia. Sasa kuna ambao walifanya huko zamani, wazee wetu na mababu zetu walifanya vitu vyao kama nilivyosema. Kuna watu wanakajiwekao, kuna jiwe, kuna mahali lipo jiwe la familia kwamba mara moja kwa mwaka lazima wakutane kwenye hilo jiwe. Watakwenda kwenye hilo jiwe, watatoa sadaka, watafanya nini? Walifanya wao. Wewe ulipokuja kuzaliwa ukaokoka ukasema sitaenda kufanya tena, lakini wao walifanya. Alafu Mungu anasemaje? Anasema nafuatilia mpaka kizazi cha tatu na cha nne. Sisi tunajitenganisha na hizo koo. Kwenye maombi yako kumbuka kujitenganisha na influence ya ukoo wenu. Utabaki kuwa Ndauka. Lakini tamka katika ulimwengu wa roho, mimi sibebi roho za kina Ndauka. Mimi ni Ndauka mpya, sibebi roho za kina Ndauka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi zetu na dhambi za waliotutangulia huwa zinakuwa sababu. Na sababu ya pili ni maagano. Maagano ya kipepo. Maagano ya kipepo. Na kwenye hili inasikitisha leo. Leo hii kwenye ulimwengu tulionao kwamba kuna watu wanaingia kanisani kumwabudu Mungu, alafu kuna siku anaenda kwa mganga pangani. Wapo. Yaani anachanganya material kuhakikisha kwamba yuko salama. Ulinzi wa Mungu anahitaji na ulinzi wa shetani, maana sijui yupi atakayenisaidia. Au anashauriwa kwamba hebu jaribu na huku, kwani utakuwa umemkosea nini Mungu? Jaribu na huku. Unatengeneza maagano, kwa sababu mganga anachokifanya, anakaa kama refari, anakaa kama wakili, anakukutanisha wewe na majini. Amen. Nafasi alionayo ni kukupa wewe access kwa majini, kukuwakilisha kwa majini. Utasema shida zako, anakwambia ongelea hapa. Unaongelea kwenye hicho kitu hicho. Hicho kitu chenyewe ni pembe fulani hivi. Jini linasikia shida yako, likishasikia shida yako, jini linaagiza sasa, ili nifanye kazi unayotaka lazima unipe kitu. Ndio pale unapoagizwa kuku, unaagizwa sijui kondoo, unaagizwa kitambaa chekundu, unaagizwa sijui nini, na mimi niliwahi kuagizwa, nyewe mnafahamu. Unavipeleka. Alafu mganga anamwambia shetani, sasa vitu ndio hivi hapa. Ameshaleta huyo. Anatoa maagizo.
Kuanzia sasa kila siku saa 2 usiku hakikisha unachoma ubani. Hakikisha nyumbani kwako unakuwa na kitu hiki hapa. Hakikisha unafanya hiki, hakikisha. Alafu watu wanakwenda wanavifuatilia hivyo vitu, hawakosei. Kama saa 2 ni saa ya kuchoma ubani, duka litafungwa, lazima aende akachome ubani. Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Mimi ni Mungu mwenye wivu, siruhusu vitu hivyo. Kwa hiyo kuna maagano yaliyowahi kufanyika huko nyuma ambayo bado hatujashughulika nayo. Tuliwahi kumwombea mtu mmoja, nilikuwa na mchungaji Shangali, tunamwombea mtu hapa. Alafu tukaanza kuvunja maagano ya ukoo. Pepo likaanza kusema wewe wewe wewe, usiseme hivyo, usiseme hiyo, acha, acha agano letu, acha acha acha. Ala, kumbe nguvu yenu iko kwenye agano. Unajua agano ndio lenye nguvu. Haleluya. Agano ndilo lenye nguvu. Maagano ya kipepo ambayo tuliwahi kuyafanya yanaweza kutufuatilia. Wakorinto wa kwanza sura 10 mstari 21 unasema hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Haiwezekani. Na kama tunafanya hivyo tunafungua mlango. Mungu atusaidie. Na jambo la tatu ni laana za kifamilia au laana za binafsi. Kuna watu wanasema mimi laana hainipati, hainipati. Wewe laana haikupati ukiwa umenyooka hivi. Zongo halikupati ukiwa umenyooka hivi. Amen. Hayo hayakupati kama umenyooka. Ukijua kwamba kuna kona zipo, laana na mikosi na mabalaa yana mlango. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati 28:15 unazungumzia kuhusu laana. Mstari wa 15 unasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Hizo laana si mnazijua, zimeandikwa hapo mstari unaofuata. Yaani zitakujia, alafu sio tu zitakujia, zitahakikisha pia zinakupata. Yaani haziji zikawa around kukuzunguka, zinakuja zinakupata. Hizo laana zinakupata. Unalaaniwa yani shambani, unalaaniwa mjini, unalaaniwa kila mahali kumelaaniwa. Na laana utazionaje? Mambo hayaendi shambani, hayaendi mjini, hayaendi kazini, hayaendi kwenye nini, vitu haviendi. Na hizi ni laana ambazo zinaweza zikawa zimetoka kwa shetani ama zimetoka kwa Mungu. Kutoka kwa Mungu anaweza akawa amelaani kupitia neno lake ama kupitia vinywa vya watumishi wa Mungu. Kwa sababu kama mtumishi wa Mungu akisema kwamba jamani, fanyeni hiki tusifanye hiki, alafu sisi tukakaidi, maanake kinyume chake tunaitafuta laana, si ndio wapendwa eh? Tunatafuta laana ya kiroho kwenye familia zetu. Usipofanya anachokitaka baba na mama, wanaweza wakasema maneno ambayo yanageuka laana. Laana maana yake nini? Unakuta tu mambo yako hayaendi. Na Waswahili ambao hawajaokoka wanalielewa hilo vizuri sana. Akiona Dar es Salaam mambo yake hayaendi, anapanda basi anaenda kwao. Anaenda kumwambia baba, nimerudi, nimekuja baba, naona kama moyo wako hauko sawa na mimi baba. Baba anamuuliza kwa nini? Baba, mimi naona kule mambo yangu hata hayaendi, yani nikipata kazi mwezi mmoja imeharibika, biashara zangu zinaharibika, mambo yangu kule Dar es Salaam hayaendi baba, nafikiri moyo wako hauna radhi na mimi baba, nimekuja hivi, nimekuja na suti hapa, nimekuletea baba na... Wale wanajua wale. Sisi tunaye baba, haleluya, ambaye tukimwendea yeye tunamwambia baba, mambo yangu hayaendi sawa, nimekukosea wapi? Hapa anasema usipofanya haya ninayokuagiza. Na haya Bwana, sisi ndio majaribu yetu makubwa tuliookoka. Yaani kuna mambo ambayo Mungu anasema na wewe, sio anasema na kanisa, anasema na wewe, anasema na mimi. Alafu ninapotezea kwa sababu Mungu akisema na mimi si hakuna mashahidi. Hamna mashahidi, ni mimi tu. Ni mimi tu. Nimeambiwa pengine. Hakuna mashahidi. Kwa sababu hilo neno likitoka huwezi kujua kwamba hili neno ni la mzee Kazeze au ni la dada Grace au ni la nani, huwezi kujua, ila Roho Mtakatifu anajua hiki cha nani hiki. Na unatoka hapa ukiwa unajua kabisa leo Mungu ameshughulikia kile kitu changu. Lakini ukitoka huko nje huko kama kuku aliyetoka kuogelea kwenye mchanga, unajikukurusha yani kana kwamba hakuna kilichotokea na nini, maisha yanaendelea. Kumbe laana inafuata nyuma, mambo hayaendi. Kuna mzizi mwingine ambao unatokana na uchawi ama mizimu ya mababu, ibada za sanamu ama kutokutii. Hizi zinategeshewa, na niliwapa mfano wa watu ambao wakati Mungu anasema hivi, kabla sijakuumba nalikujua, si ndio eh? Maana yake ni kwamba kabla kale kazaigoti hakajakaa kwenye tumbo la mama, Mungu alishamjua Samuel. Haleluya! Kabla na kutoka tumboni kwa mama, Mungu ameshatengeneza baraka zote za Samuel, mtoto mpaka atakapokuwa mzee, zote zimeshatengenezwa. Ninazaliwa na baraka zangu za Bwana. Yale ambayo yamepangwa na Mungu kwa ajili yangu kwamba siku moja nitakuwa waziri, siku moja nitakuwa rais, shetani anayaona toka siku ninazaliwa. Naelewa pendo? Anayaona. Na shetani anasema uitoboi, huendi, huendi. Kwa hiyo wanaenda kwenye madhabahu zao, wanatoa makafara, alafu wanatamka maneno. Nasema hivi, watoto wa watoto wa Samueli hawata, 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 nimesema. Na ametoa sadaka. Alafu wewe unaanza kustruggle, una struggle, unapambana, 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 lakini huendi. Kuna mtu amekanyagia mahali. Wana wa Mungu, tusichukulie poa. Hosea sura ya 4 mstari wa 6 unasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Hosea 4:6. Maarifa tu. Yaani tunahitaji maarifa. Yaani kwenye maombi yako chochote ambacho hakiendi leo na siku zote, kumbuka ya kwamba kama kuna jambo ungetamani kuliona linatokea kwako, lianzie kwenye mzizi, lifuatilie huko lilikotoka. Jambo la tano, naenda kwa haraka haraka, miunganiko isiyo ya kimungu. Miunganiko yetu isiyo ya kimungu. Na hapa tuna Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Miunganiko isiyo ya kimungu ambayo tunayo sisi, na andiko hili tunalifahamu. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 12 unasema, sura ya 14, sorry. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Ipo namna ambayo ni sawasawa, si ndio maana yake? Alafu namna isivyo sawasawa tuiangalie. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Mungu atusaidie. Ushirika, muunganiko, inaweza ikawa watu unaofanya nao biashara. Wao ni watu wa namna gani? Wao wanaamini kwamba biashara ili iende lazima iende kwa mganga, na unajua umeokoka, wanakutoroka wewe, wanakwenda wao kufanya uganga, na wanakuja kuleta, wanaufanyisha ule uganga wakati mnashirikiana na mnataka mafanikio ya pamoja, na mafanikio mnayapata kweli kwa sababu wenzako wameenda kwa waganga, lakini wewe ukwenda kwa Bwana, ukwenda ila umeunganika nao. Unaanza tu kunukia nukia taratibu taratibu, unaanza kunukia nukia na wewe, maana yale marashi yanaletwa kwenye ile biashara yenu. Muunganiko wetu na watu wengine wakati mwingine unatuathiri. Watu tulionao, wengine hata wachumba tuliowahi kuwa nao ambao hatukuwaoa.
Na tuliungana nao katika mwili na hatukuwaoa, hatukuolewa nao. Ni watu wasio haki. Wanawaza nini? Wanasema nini kuhusu wewe? Wanasema nini kuhusu familia yako? Kama mmeachana, shughulika na hicho kitu. Shughulika na hicho kitu. Wengine ni wanandoa kabisa, walikuwa wanaishi pamoja, mke na mume wanaishi vizuri, wana watoto, wakaachana, wameachana, wamekorofishana watoto, wakaachana. Alafu kaenda kuoa mke mwingine, mke mwingine amekuja pale, wanaona mambo hayaendi, wanadhani tu ni kawaida. Kumbe yule ana nafasi hapa kwenye hii nyumba, ana nafasi bado. Kuna muunganiko ulifanyika kati yake na wewe. Ana vitu anavyoweza kuvifanya kule, na kwa sababu yeye ni mwili mmoja na wewe, lazima vikupate. Lazima vikupate. Na kwa nyakati hizi zetu za sasa, wakati mwingine familia zinaingia kwenye mateso makubwa wasioweza kuyaelewa, lakini anatokana tu na tabia ya baba au mama mchepukaji. Baba ameenda kwa mtu ambaye anadhani kwamba huyu kumbe ananipenda mimi, anampenda mimi, ananipenda mimi kuliko mke wake. Sasa mimi ndo naenda kwenye ile nyumba. Kwenye nyumba ile naenda kuingia mimi. Anaenda kufanya vitu vyake huko. Anaanza kuitesa familia. Anaisumbua na ina haki kwa sababu kuna muunganiko kwenye ulimwengu wa roho. Tesa familia kweli kweli. Kwa hiyo hata kama ni zamani, hata kama ni zamani sana, ukaja ukaokoka, baada ya kuokoka umeingia kanisani, umeivunja haki ya yule mtu. Umeshawahi kuivunja au bado inaendelea kukudai? Vunja haki yake, kwa sababu lile lilikuwa agano. Tena wakati mwingine unakuta ni agano la damu. Kuna watu wengine wanalishana yamini, wanalishana yamini, wanaweka agano kabisa la kufungamana kwamba mimi na wewe, nife mimi ufe wewe. Hiyo ni shida kubwa sana. Mama yangu mkubwa kwa baba yangu mkubwa, yeye aliunganisha kabisa hivi mkono na mwanamke mwingine, wakachanja chale. Yaani kachanjwa hapa damu ikatoka, na yule akachanjwa kule damu ikatoka, afu akaunganisha zile damu hivi. Wakasema mimi na wewe ni marafiki wa milele, hatutatenganishwa, ufe wewe nife mimi. Hilo agano la damu unacheza nalo. Haya mambo tunataka tuyapeleke msalabani asubuhi ya leo. Haleluya. Haleluya. Na jambo la mwisho ni kule kukosa maarifa tu ya kiroho. Yaani mambo yetu hayaendi kwa sababu wakati mwingine tunakosa maarifa ya kiroho, ya jinsi ya kushughulika na haya mambo, ama kutambua ya kwamba ipo shida katika maisha ninayoyapitia. Ipo shida. Hatuna ufahamu. Tunaishi kama kuku. Tunaenda tu, imefika Jumapili, imefika Jumapili, imefika Jumapili, imefika Jumapili. Niwaambie, kabla Israeli hawajajijua, Biblia inasema, Mungu anasema nimeyaona mateso yao. Haleluya. Yaani kabla wewe hujajitambua kwamba kuna mtu anafuatilia maisha yako, Mungu ameyaona. Mungu ameona. Kuna vitu tu vinacheleweshwa, vimecheleweshwa sana tu kukufikia, vimezuiliwa kwa muda mrefu sana, alafu unadhani kwamba sio bahati yako. Vimecheleweshwa. Tunataka tuyakusanye haya mambo sita yote, tunayanyanyua msalabani asubuhi ya leo. Haleluya. Kabla hatujaanza kumshughulikia ambaye anayasimamia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na eneo la kwanza ambalo tutafanya ni toba. Tutafanya toba, na niombe hapa, nimezungumza maneno ya pengine inawezekana mtu mwingine amemgusa sana, na wakati mwingine dhambi huwa zinatufanya tunakosa ujasiri kwa sababu tunajiona jinsi tulivyowakosa na tunajiona kwamba hatuna nafasi ama fursa ya kufika mbele za Bwana kwa sababu ya yale ambayo yanatokea ama umeyafanya. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 unasema hivi. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9, tukiziungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu. Haleluya. Yeye ni mwaminifu, yeye sio sakala. Hey. Mungu sio Ndauka. Yaani mimi naweza nikakwambia sawa pendwa, hamna neno, hamna neno, hamna neno, nimekusamehe. Tumezungumza huko. Nikifika nyumbani naanza, Mama Glad, kama kuna mtu amenikwaza leo, yaani mtu ameniumiza, huyu mtu ameniumiza, naanza kumsimulia huyu, lakini yeye mwenyewe huko nimwambia hamna neno, nimekusamehe, kwa sababu mimi ni mtu. Mungu, Biblia inasema Mungu wetu sisi, yeye anasamehe tukiziungama dhambi zetu. Anasamehe. Anasamehe. Wanadamu ndio ambao wanaweza wakasema wapi, wapi. Wewe ni yule yule, wewe tunakujua, haya wapi. Wewe undanganyi mimi, wewe najua mambo yako yote na njia zako zote, wewe nakujua. Ndio maana huwa hatuaminiani. Naelewa eh? Ndio maana hatuaminiani, hatukubaliani kwa sababu sisi ni wanadamu. Nasema wapi we, wapi. Lakini Mungu anasema ukiziungama dhambi zako, yeye ni mwaminifu, anasamehe. Haleluya. Haleluya. Uko tayari kumwambia Mungu akusamehe? Uko tayari kumwambia Mungu akusamehe? Na Mungu anachokitaka kutoka kwako sio sauti ya vinywa vyako tu, bali anataka unachomaanisha moyoni mwako. Unachomaanisha. Sababu hata mimi ukija kwangu ukaniambia, bana mchungaji, naomba unisamehe kwa hili na hili na hili. Mungu akusaidie tu kama nitaangalia chini hivi. Lakini kama nikutazama usoni naweza nikajua kwamba huyu mtu anaomba msamaha na ni enjoy. Si ndio eh? Ya kabisa huyu amekuja tu hapa ananisanifu, lakini moyoni mwake hana msamaha. Mungu wetu anatazama ndani ya mioyo. Kwenye mioyo yetu Mungu anaona kwamba kuna jambo halijakaa sawa kwenye maisha yangu. Ninahitaji kwenda mbele za Bwana kwa toba. Na mwingine atasema yani kama ni toba jamani nimeshafanyaga sana. Tunataka tuunganishe toba ya leo na haya tunataka kuyafanya. Naomba usimame. Naomba praise and worship tuimbe wimbo mmoja wa kuabudu kabla tujaingia kwenye toba.
Yes. Yes, hallelujah.
Haleluya. Naomba nyosha mikono yako juu hivi na nitakuongoza kwa maombi mafupi, alafu baadaye tutaendelea wenyewe. Fuatana nami kwenye maombi haya. Mungu Baba wa mbinguni, wewe unanijua vyema, unajua kutoka kwangu na kuingia kwangu. Ulinijua toka nikiwa tumboni kwa mama yangu. Vile nilivyo leo, wewe Bwana unajua kwamba ndivyo nilivyotakiwa kuwa, ama kuna mambo yamecheleweshwa, yamezuiliwa. Bwana wa majeshi, nimetambua ya kwamba baadhi ya milango ya baraka zako imefungwa na adui, kwa sababu mimi nilimfungulia adui aingie kwenye maisha yangu. Baadhi ya milango ya baraka zangu inaonekana imefungwa leo, kwa sababu shetani ametambua mimi pamoja na ukoo wangu tulimilikishwa kwenye madhabahu za shetani. Katika asubuhi hii ya leo, lolote ambalo lilifanyika kwenye maisha yangu kwa kushiriki kwangu ama kwa wazazi wangu, ambako kumeniunganisha na madhabahu za kuzimu, ninakuja mbele zako Bwana, ninaomba rehema, ninaziungama dhambi zote ambazo zimetokana na matendo yangu na maneno yangu na tabia zangu katika ulimwengu huu ama kutokea kwa wazazi wangu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, umesema kwenye neno lako ya kwamba wewe ni wa rehema na kwamba nikiziungama dhambi zangu uko tayari kunisamehe. Asubuhi ya leo ninakuja mbele zako kwa toba, ninatamka mbele zako yote ninayoyajua ambayo yamesababisha uso wako uniache, uso wako ukae mbali nami. Dhambi iliyoko ndani yangu imenitenganisha na uwepo wako na nguvu zako. Ninayakusanya yote Bwana, ninayaleta msalabani kwa toba, ninaleta msalabani kwa toba katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuyatamka mbele za madhabahu ya Bwana mambo yote ambayo nadhani yamekuwa machukizo, yamekuwa sababu ya maumivu kwako, ambayo yamesababisha uso wa Mungu ugeuke mbali na wewe. Yatamke mbele za Bwana, hata kama uliyatamka jana, hata kama uliyatamka juzi, hata kama mwezi uliopita ulifanya toba yake, leo nenda tena msalabani, sujudu msalabani kwa Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, mambo haya yote yamekuwa mzigo mzito kwangu, yamenilemea.
Hebu nenda na kumbuka maisha ya ukoo wenu, maisha ya familia yenu, wazazi wako na babu yako, wale ambao walikuwa waganga, wale ambao walikuwa washirikina, wale ambao waliamini kuhusu mizimu, watu ambao waliingiza ukoo mzima katika kuabudu sanamu na mizimu ya aina mbalimbali. Tazama vile ambavyo wewe na ukoo wako mliingia maagano na madhabahu za kuzimu, na hizo zimekuwa zikiendelea kuleta laana na mateso kwenu. Ilikuwa ni dhambi mliofanya ya kuinua madhabahu ya adui badala ya madhabahu ya mwana-kondoo. Hizo ni dhambi, na hata walitenda wazazi wetu tukiwa kwenye viuno vyao. Leo tunaviinua madhabahuni kwa Bwana. Tunaomba Bwana utusamehe, tunaomba Bwana unisamehe, unisamehe mimi e Bwana, juu ya matambiko na laana zote zilizosababishwa na ukoo wangu na kabila langu, katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambako baba yangu na mama yangu walinipeleka, wakaweka agano la mizimu, wakapatana na wakasababisha niishi katika njia hiyo. Bwana, ninatubu kwa ajili yao, ninatubu kwa ajili ya wazazi wangu, ninatubu kwa ajili ya baba yangu na mama yangu, katika jina la Yesu Kristo. Damu yako e Kristo inioshe na kunitakasa leo. Ninajitenganisha na roho zote zilizokuwa zinafuatilia vizazi. Kizazi kinachonifikia mimi, ninatenganika, ninatenganika katika jina la Yesu Kristo. E Bwana wa majeshi, tazama maisha yangu Bwana, tazama mwenendo wangu Bwana. Unanijua vyema jinsi ambavyo nimekosa utii, jinsi ambavyo nimekuwa mkaidi. Katika jina la Yesu ninakuja kwako Bwana, ninakuja kwako Bwana, maana maisha yangu ya leo ninayaona kabisa ambavyo yameunganika na watu wasio sahihi na makundi ya watu wasio sahihi. Yapo maagano ya damu ambayo yalifanyika kwa maunganiko na watu wengine. Bwana wa majeshi nisaidie. Mwambie Bwana akurehemu, mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana akutakase, mwambie Bwana akutakase. Yeye ni wa rehema tena ni wa haki, anayo rehema na anaweza kusamehe. Haijalishi ilikuwa ni dhambi ya namna gani, dhambi ya namna yoyote ambayo ilikuunganisha na madhabahu za kuzimu, ambayo iliruhusu shetani awe na nafasi kwenye maisha yako, ikabidhi msalabani saa hii katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kama imekuwepo zinaa, kama umekuwepo uasherati ambao umewahi kushiriki na huo umekuwa ukitembea kwenye ufahamu wako, unakukosesha ujasiri, unakukosesha nguvu ya kusonga mbele, unakukosesha maarifa ya kujua namna ya kusonga karibu na madhabahu ya Bwana. Mwambie Bwana akusamehe. Yeye anaweza kusamehe, yeye anaweza kusamehe, kwa sababu wewe ulipotenda lile ulifanya muunganiko wa mwili, ulifanya muunganiko wa mwili, ulifanya muunganiko wa mwili, na muunganiko ule bado unafuatilia maisha yako hata leo. Mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana akutenganishe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana wa majeshi, ninavunja kila aina ya muunganiko, ninavunja kila aina ya muunganiko katika jina la Yesu Kristo juu ya kila mtoto wako. Muunganiko wowote, agano lolote lililowahi kufanyika katika mwili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninavunja hilo agano, ninavunja hilo agano, hilo agano livunjike, hilo patano livunjike, huo muunganiko ukatike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Hatatembea kwenye laana hiyo tena, haitatembea kwenye hiyo hukumu tena, hatatembea katika maumivu tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana asubuhi ya leo juu ya tabia na mwenendo wako ambao umesababisha maumivu kwa watu wengine, umesababisha maumivu kwa mkeo, umesababisha maumivu kwa mumeo, umesababisha maumivu kwa watoto wako, umesababisha maumivu kwa wazazi wako. Ni mwenendo wako na tabia zako. Mwambie Bwana katika asubuhi ya leo akusamehe, akusamehe, kwa sababu mioyo yao imebeba mzigo wa jina lako, mioyo yao imebeba mzigo wa matendo yako. Baba, ninakusihi, samehe watoto wako asubuhi ya leo, samehe watoto wako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Samehe, samehe e Bwana, samehe, samehe e Bwana, samehe, samehe e Bwana, yote ambayo yanasogezwa kwenye madhabahu yako takatifu. Samehe, samehe Mfalme, samehe, samehe e Bwana, samehe, samehe e Bwana. Yamekusanywa yote, yamekusanywa yote, yanakuja msalabani pako, kwenye msalaba wako aibu, ambapo wewe Bwana ulisema yote yamekwisha. Watoto wako tunayaleta, watoto wako tunayaleta, yote yaliyousonga moyo, yote yaliyosonga maisha yetu tunaleta kwako Bwana, Tunaleta kwako Bwana, maana mateso yamekuwa mengi, maumivu yamekuwa mengi, kushindwa kumekuwa kwingi, kwa sababu yetu wenyewe, kwa sababu ya matendo yetu wenyewe, kwa sababu tumefungulia milango ambayo adui ameingilia, adui amepita hapo, adui amepita hapo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, tusaidie watoto wako, tusaidie watoto wako Bwana, ututakase kwa damu yako, ututakase kwa damu yako. Takasa e Bwana, takasa e Bwana, takasa vijana wa kiume, takasa vijana wa kike, takasa wa mama hapa Shalom, takasa wa baba hapa Shalom, takasa viongozi wa kanisa, takasa mashemasi, takasa wakuu wa idara, takasa wazee wa kanisa, takasa nasi wachungaji, tutakase e Bwana kwa damu yako thamani. Tuoshe e Bwana, nasi tutaosheka. Tuoshe e Bwana, nasi tutaosheka katika jina la Yesu Kristo. Tunayakataa hayo maagano, tunayakataa hayo maagano, tunajitenga na hiyo miunganiko katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni wa rehema, wewe ni wa rehema Bwana, wewe ni wa rehema Bwana, wewe ni wa rehema Bwana. Kila aina ya uchawi ambao nilishiriki Bwana, ninatubia, ninatubia aina zote za ushirikina ambazo nimezishiriki kwa maneno na kwa matendo. Ninaomba rehema e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hebu sasa vunja kila agano, agano lolote ambalo lilikuwepo, vunja kwa silaha za vita vyetu, si za mwili bali zina uwezo katika Bwana hata kuangusha ngome. Ngome yoyote ambayo ilitengenezwa kutokana na agano, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, amuru saa hii ivunjike. Ninavunja kila aina ya agano, ninavunja kila aina ya agano, agano lolote lililofanyika kupitia mimi mwenyewe ama wazazi wangu, agano lolote ninalivunja katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavunja agano, ninavunja agano, agano lolote lililowahi kufanyika kwenye maisha yangu, ninajitenga nalo, ninajitenga nalo. Agano lolote lililofanyika kwenye madhabahu za kuzimu, ninajitenga nalo katika jina la Yesu, halinihusu. Agano lililoongozwa na utashi wa wazazi wangu halinihusu katika jina la Yesu, ninajitenga nalo, ninajitenga nalo. Walipatana wao, mimi sikuwepo, halinihusu, ninajitenga nalo. Ewe mzimu wa kuzimu, ewe mapepo na majini, ninawatangazia asubuhi ya leo, agano la wazazi wangu, agano la ndugu zangu halinihusu, ninajitenga nalo. Jitenge na kila aina ya agano, jitenge na kila aina ya agano, jitenge na kila agano, jitenge na kila agano. Agano lililofanywa kwenye ukoo wenu, kwa ndugu zako, jitenge nalo. Hata kama ni kwa wazazi wako, jitenge nalo, jitenge na hilo agano katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yapo mambo ambayo baba aliyazungumza kwenye familia yenu, akasema hivi ndivyo tutakavyoishi, hivi ndivyo tutakavyofanya, na toka utoto wako mmeishi katika mtindo huo. Leo hii kataa, leo hii jichomoe, leo hii jitenge katika jina la Yesu Kristo. Kila agano la kipepo lililofanyika dhidi yangu ninalivunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Patano lolote nililolifanya pale nilipokwenda kwa mganga, nikaongea maneno yakasajiliwa kwenye ardhi, yakasajiliwa kwenye mwezi, yakasajiliwa kwenye nyota, yakasajiliwa kwenye bahari, ninajitenga na hilo agano katika jina la Yesu. Na maneno ya kinywa changu yaliyopata kutamkwa kwenye hilo agano, kwenye hilo patano, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Patano lolote ambalo nilitamka kwa kinywa changu, ninajitenga na hilo patano, ninalifuta. Hapo yupo mtu mwanamke ambaye alisikia Sauti ya kinywa changu ikimtamkia ya kwamba yeye ni mchumba na mke mtarajiwa. Maneno hayo ninayafuta leo katika jina la Yesu, ninayafuta kwenye madhabahu hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna neno la kinywa changu ambalo lilitamkwa mahali popote ambalo litaendelea kuishi. Nimeyafuta kwa damu ya Yesu, nimefuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta, ninafuta, ninafuta laana, laana iliyotamkwa juu yangu, laana iliyotamkwa juu ya watoto wangu, laana iliyotamkwa juu ya kazi yangu, laana iliyotamkwa kwa ajili ya utumishi wangu, kwa jina la Yesu. Maneno yote yasiyo na maana ambayo yalitamkwa ama nilijitamkia yakazaa laana, katika jina la Yesu Kristo ninayafuta, ninafuta usajili wake. Futa, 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 futa kwa jina la Yesu. Futa, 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 futa. Yako yanaishi, yako yanatenda kazi, yako mahali yanatimiza makusudi. Futa hayo maneno, futa hayo maagano, futa hayo manuizo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Majini anasema ya kwamba ulienda mwenyewe. Mapepo anasema ulijikabidhi mwenyewe. Mapepo anasema ulitoa dhabihu mwenyewe. Mapepo anasema ulijipeleka mwenyewe. Katika jina la Yesu, haijalishi nilijipeleka ama nilipelekwa, katika asubuhi ya leo ninajitenga nanyi, ninajitenga nanyi, enyi mizimu na majini ya kila jina. Kwa jina la Yesu ninajitenga nanyi, ninajitoa, sihusiani na nyinyi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kila kazi ya adui inayosababisha magonjwa, mikosi, ajali na umasikini juu ya maisha yangu na familia yangu na kanisa langu, katika jina la Yesu Kristo najitenga nayo, ninatoka. Kila roho ya kipepo inayoshambulia uhai wa maisha yangu na familia yangu na watoto wangu, ninakuambia asubuhi ya leo, ninajitoa kutoka kwenye mitego yako na kwenye ukuta ulionizungushia katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, ninajitenga, ninajitenga kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mimi sio sehemu ya mapatano yoyote, mimi sio sehemu ya agano lolote, kwa jina la Yesu. Kama uko mnyororo wa ukoo ama familia, ninajitenga, ninaukata wa mnyororo. Mimi ni mtu mwingine, mimi ni Ndauka mwingine, mimi ni Samuel wa tofauti, sio Samuel wa kufanana na yoyote. Mimi siye, mimi siye. Na jina langu mahali mlikoliweka, jina langu mahali mlikoliandika, ninalifuta katika asubuhi ya leo. Ninalifuta jina langu, halipo huko, halipo huko, halipo huko, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Raso yaramo neseremo kuria kakaru naria andori taramoko tirama na kindana makuria masaki dari nakasairo moshe dasiranokoshi orando sia takarana makuria karana makuniribosia haindoria sakarana makutirimasu darikasia kanana makurira kasika dabasondiri bakoria bakandana mo nakinaromo kishira mokore na mosia ni karondi basai tonira mokeka naiko nina koshera naironika karona mositirimo urandabosirimo urandabosirimo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. We are delivered, we are delivered kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Siko kwenye hilo kongwa, siko kwenye hilo kongwa, siko kwenye hilo kongwa. Nimetoka kwenye hilo kongwa, nimetoka kwa jina la Yesu, nimetoka kwa jina la Yesu.
Nimetoka kwa jina la Yesu. Hamna nyayo zangu, hamna nywele zangu, hamna kitovu changu, hamna alama za miguu yangu. Nimetoka kwa jina la Yesu, nimetoka kwa jina la Yesu, nimetoka, nimetoka kwa jina la Yesu, nimetoka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Naomba tusikilizane sasa, naomba tusikilizane sasa. Huu ndio ule wakati tulosema Gideon alipanga vikosi na akaweka kila mtu mahali pake. Haleluya. Kila mtu akawekwa mahali pake na kila mtu alisimama mahali pake kwenye kazi ambayo ilikuwa mbele yake. Nikusii mpendwa, katika wakati huu simama mahali pako. Yaani hakuna anayekuja kukuwekea mkono kukuombea. Maana ni kwamba wewe unasimama mahali pako. Na ninakuomba hata kama mambo yako unaona kwamba yako tu yamenyoka naenda vizuri, kuwa mtii, kwa sababu wale waliopangwa na Gideoni walipewa jambo moja tu, wakaambiwa kamata tarumbeta, kamata mwenge ukiwa kwenye chungu, alafu utapiga kelele na kusema kwa upanga wa Bwana na kwa upanga wa Gideoni. Haleluya. Hata hawakupiga, ila walikuwa wanatamka kwa upanga wa Bwana na kwa upanga wa Gideoni. Malaika wanachukua upanga wa Bwana na upanga wa Gideoni, wakaanza kufyeka. Wao hawakufyeka, lakini kwa upanga wa Bwana na kwa upanga wa Gideoni waliendelea kusema hayo maneno. Pengine wangeweza kumwambia Gideoni, sasa haya yana maana gani? Wewe si tuambie sisi tupige tuingie huko, lakini kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Gideoni ndio maneno walikuwa wanayatumia. Uwe mtiti kufanya hivyo. Haleluya. Hauyajui yale ambayo Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako. Hauyajui. Hauyajui. Na katika kusimama kwenye mahali pako, ninatamani na nilitangaza toka Ijumaa kwamba Ijumaa mpaka Jumapili, hebu tafakari vitu fulani fulani. Tafakari vitu fulani fulani. Shetani jambo moja ambalo anafanikiwa kwenye maisha ya Wakristo ni kutokuwaonyesha kwa dhahiri anafanya kwenye maisha yao. Na hii ndio sababu yanapofanyika mambo usiku na wachawi kwenye familia yako, kwenye nyumba yako, kwenye maisha yako, kumbuka macho yamelala, masikio yamelala, pua hazinusi, lakini masikio ya rohoni na macho ya rohoni yanaona. Na kwa hivyo unaona kinachofanyika, ila wewe utakiona katika mtindo wa ndoto. Na ukishtuka hakipo, unasema hii ilikuwa ni ndoto. Na unaweza ukaota saa 7 au saa 8 usiku, ukishtuka unaikumbuka, ukiamka asubuhi haipo. Na nyie mmewahi kuwapata hiyo kama mimi? Ndoto niliposhtuka ile saa 7 ilikuwepo, nikalala. Ukishtuka saa 12 haipo. Haipo. Na anachofanya shetani ni kufuta kumbukumbu ya kitu alichokifanya ili usichukue hatua. Lakini pia ana mtindo wa kufanya kama panya afanyavyo. Wale ambao wameishi kijijini kama mimi wanafahamu, na Ijumaa niliwasimulia habari za panya. Panya anakung'ata kwenye kidole na hauna habari kwamba unang'atwa mpaka utakapoona damu. Asubuhi ukiamka unakuta vidole vyako vimeliwa. Watoto wa mjini hamjui hayo, mimi nayajua. Walikuwa wanakula vidole vyangu. Sasa ndio tukapata msemo ule kwamba panya anakula na kupulizia. Amen. Anakula na kupulizia. Shetani anakula na kupulizia. Tuone kwamba mambo yote yako sawa, Lakini kumbe yeye amesimama hapo katikati yetu na anatuangalia hivyo, anasema jamaa uwaga hawajitambui hao. Hebu yatafakari mambo yako yote, yatafakari mambo yako yote. Tazama ramani na ratiba ya maisha yako ilivyokuwa. Jitazame toka darasa la kwanza, jitazame mpaka sasa. Jitazame ulipokuwa umepata fahamu tu mpaka sasa hivi, yaani umeendaendaje. Tazama familia yako mlipooana mpaka leo, tazama hiyo ndoa yenu imeendaje mpaka sasa hivi. Tazama watoto wako toka umewazaa ukawaleta hapa madhabahuni mpaka sasa hivi wanakwendaje. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu anaweza akakwambia haviko sawa, na hivyo tunataka kusimama na shetani tumwambie kwamba tumeyajua mambo yako, tumeyajua mambo yako, kwa sababu kama hujayajua hautakuwa na nguvu ya kumpiga. Hauwezi kuwa na nguvu ya kumpiga, unapiga hewa. Lakini ukishamwona shetani yuko hapa, shetani yuko hapa, shetani yuko hapa, huyo tunapiga. Haleluya. Najua we utafanya tafakari ya kwako mwenyewe. Hebu tuje pamoja tutafakari kuhusiana na mahali ambapo Bwana ametukusanya katika namna ya kipekee. Mungu amenikutanisha na wewe hapa, wewe umekutana na fulani hapa. Tumejikuta tu tuko hapa, watu wenye tabia na mienendo na makabila tofauti, tumejikuta tuko hapa. Bwana ametukusanya sisi ni kitu kimoja kwa sababu tu ya hii madhabahu. Amen. Tumekusanywa hapa watu ambao tulikuwa hata tufahamiani, lakini Mungu ametu. Na baada ya kutukusanya hapa tunaishije? Tunaishije? Ukimpitia mwana Shalom mmoja mmoja atakwambia kwamba kuna mambo hayaendi sawa Shalom, si ndio wapendwa? Ukimpitia mwana maombezi, mwana Shalom yoyote atakwambia kuna vitu haviendi sawa, kwa sababu hatuwezi tukaingia hapa tukaendelea kupokea baraka tu alafu shetani akatuacha. Sasa Ijumaa tulitambua ya kwamba kwenye kusanyiko kama hili hapa hawezi kukosekana mtu ambaye ni agent wa kuzimu, ambaye kazi yake yeye ni kuiharibu kazi hapa. Na kazi hapa inaharibikaje? Inaharibiwa mimi. Naharibiwa mimi. Yaani lengo ni mimi, lengo ni wewe. Kama hautaacha wokovu, lakini uwe na maisha yasiyo na faida kwenye wokovu. Yaani uwepo uwe ikabodi. Hauna ushindi wowote kwenye maisha yako, upo tu, upo tu, upo tu. Huyo ni adui ambaye anatuvurugia kazi hapa Shalom. Na siku ya Ijumaa tulivua cheo chake. Leo tunapiga. Haleluya. Leo tunampiga. Na nikwambie, unaweza ukapiga kwa dhamiri ya moyo, ukapiga, salamu tutakuja kuzisikia. Salamu tutazisikia. Haleluya. Salamu tutazisikia. Najua kama alikuwepo wakala mmoja kuanzia siku ya Jumanne tayari wameshajipanga, wameingia kuja kupambana. Piga wote, kwa sababu tumewavua vyeo na mamlaka yao. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kuyaunganisha yote mawili, ya kwako na ya madhabahu, ya kwako na ya kusanyiko, yote tunaweka mahali pamoja. Yale mambo ambayo amekuwa akiyazuia, aliyazuia kwa sababu alikuwa na nguvu, lakini sasa hana nguvu. Sasa hana nguvu. Eneo hili la kanisa lote la kwetu, lote, unaweza ukaombea popote pale. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaombea popote pale. Tafuata maelekezo machache, baada ya pale tunakwenda kupiga. Kilala usingizi ukaamua kupumzika kwenye kiti ukapitiwa na usingizi, kalagabao. Sisi tunakwenda kupiga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wapo kuna familia ambazo familia ina watoto na watoto hao ni wadogo, wadogo tu, wadogo. Lakini miongoni mwa hao watoto tayari anatafutwa awe wakala wa familia au wakala wa ukoo. Yaani kutoka kwa watoto wetu, wajumbe wa kuzimu wanatafuta mtoto wako mmoja awe agent kwa ajili ya familia yenu. Mtoto wako mmoja. Kuna watu watoto wao wameshapelekwa tayari, wameshapelekwa, wameshaenda, watoto wamepelekwa, wanafanyiwa training. Na hili huwa linatufanya wakati mwingine wazazi tuna vitu hatuvielewi kwa watoto wetu, na kwa sababu hatuvielewi tunaomba Mungu, tunamuomba Mungu kwenye vitu hatuvielewi. Kuna vitu hatuvielewi, lakini ni vitu ambavyo huwezi kumsimulia mtu mwingine. Unanyamaza, unapambana na vitu ambavyo vinaendelea kwa mtoto wako. Shtuka, shtuka, watafute watoto wa watu wengine, sio watoto wako. Watoto wako wasitembelewe wala wasiombwe kwenda kushiriki, kwenda kufanya hizo kazi. Wale nawafananisha na watu wa wale wa serikali wale ambao wanatafutaga vijana wakiwa bado wadogo, bado mdogo, wanamwangalia, wanaona huyu atatufaa kwenye kazi yetu, huyu atatufaa huyu. Na wachawi nao wanatazama, wanaangalia katika hii familia, huyu atatufaa, huyu hapa atatufaa. Watoto wetu hawaendi huko, tumeokoka sisi na watoto wetu. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Mungu akikupa neema, tafadhali simama. Tunataka tuanze maombi sasa. Tunataka tuanze maombi sasa ya kupigana na adui. Be ready. Tunapigana na adui ambaye hatumuoni kwa macho, lakini kwenye ulimwengu wa roho tunamuona na tunaziona kazi zake. Hapana, hatutaanza wote. Naomba wakina mama wenye watoto wenye umri mwaka mmoja mpaka miaka 10 waje hapa mbele. Wamama wote ambao wana watoto wenye umri wa miaka 10 kurudi chini waje. Kwa kusema hawa waje, simaanishi kwamba sisi kule sasa tunaenda likizo. Tuko vitani wapendwa, amen. Tuko vitani. Tuko vitani. Wakati tunaomba na nyinyi kule lazima tushirikiane kuomba. Mama wachungaji, naomba mje huku mbele. Ah, kumbe naona mtoto. Haya, hapo hapo pumzika mama. Mchungaji uje huku. Tuko vitani kwa pamoja. Hawa ndio watu ambao wana watoto ambao wanatazamwa kwenye madhabahu za kuzimu kama wanaweza kuwa wanachama wa vyama vya kichawi. Yaani wao hawaangalii kwamba huyu ni mtoto wa Mkristo, hawaangalii, lakini wanawatafuta. Wanawatafuta. Na nimesema na narudia kusema, wapo waliopelekwa wakaenda. Wakaenda. Nyinyi mlioko hapa mbele akina mama, sasa ondoeni hofu. Amen. Ondoeni hofu, ondoeni mashaka. Ondoa hofu, ondoa mashaka. Mtazame Mungu saa hii. Mtazame Mungu saa hii ambaye alikuahidi kubariki uzao wako. Na baraka za Mungu haziwezi kutumiwa na shetani kwa namna yoyote ile. Haziwezi. Haziwezi na hazipaswi. Na kwa hivyo sisi tunachokifanya sasa hivi, tunaunganisha imani tulionayo na watoto wetu. Haleluya. Tunaunganisha imani tulionayo na watoto wetu, na kwamba Bwana anaishi ndani ya watoto wetu, hawawezi kuchukuliwa, hawawezi kutumika, hawawezi kupelekwa. Nyosha mikono yako juu. Wale ambao mna watoto acheni, ambao hamna watoto hapa nyosha mikono. Mungu Baba, muumba mbingu na nchi, uliyeumba kila kinachoonekana na kisichoonekana, wamama hawa, wamama hawa, hawa wamama umewabariki kwa watoto, umewabariki kwa watoto, na watoto hao sisi tumekuomba e Bwana, wafanyike baraka kwao, wawe baraka kwa watu wengine.
Waje kuwa baraka katika huduma ya madhabahuni. Lakini Bwana, asubuhi ya leo tunakuja mbele zako kwa ajili ya wamama hawa. Matumbo yao yalibeba baraka iliyotoka kwako. Matumbo yao yalibeba watumishi wako. Na watumishi hao wamezaliwa, wamekuja, wako kwenye nchi, wako kwenye ardhi. Lakini Bwana, unaiona vita inaendelea katika ulimwengu wa roho juu ya uzao wa matumbo yao, juu ya watoto wao. Shetani na malaika zake anazitembelea hizi familia, anatembelea hizi nyumba, anawatembelea watoto kwenye hizi familia. Watoto wadogo kabisa wanatembelewa, wanatembelewa kwa lengo la kutaka kuhusishwa na maagano ya kuzimu ili wakatumika huko. Leo katika jina la Yesu Kristo tunatangaza kusitishwa kwa mpango wowote. Tunatangaza kusitishwa kwa agano lolote lililoandaliwa. Tunatangaza kusitishwa mawasiliano yoyote katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mlioko hapa naomba mfuatishe maneno nitakayosema sasa. Mungu Baba wa mbinguni, asante kwa baraka ya watoto. Watoto hawa Bwana umenipa mimi na mume wangu, nami nilifurahi sana kwa sababu umenipa watoto. Nami Bwana ninakutumikia, ninakutumikia wewe Bwana. Ninatamani na watoto wangu wakutumikia wewe. Hawapaswi kumtumikia shetani kwa namna yoyote ile, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana wa majeshi, ninakusihi asubuhi ya leo, jambo lolote lililofanyika kwangu, jambo lolote lililofanyika kwangu lililozaa mlango ulio wazi wa shetani kupenya na kuingia na kufikia watoto wangu, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba e Bwana huo mlango ukafungwe katika jina la Yesu Kristo. Huo mlango ukafungwe katika jina la Yesu. Watoto niliozaa, watoto niliozaa waliunganishwa nami kwa kitovu, na asubuhi ya leo ninawaunganisha watoto wangu katika ulimwengu wa roho kwa damu yako ya thamani. Ninawaunganisha watoto wangu na imani iliyoko ndani yangu kwa damu yako Kristo Yesu. Katika jina la Yesu Kristo ninawatoa watoto wangu kutoka kwenye laana yoyote, kutoka kwenye laana yoyote iliyoandaliwa juu ya maisha yao. Ninawatoa watoto wangu kutoka kwenye agano lolote lililoandaliwa ili wakatumikie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watoto wangu hawatatembelewa iwe usiku au mchana, katika jina la Yesu. Wale mababu wanaowatembelea watoto wangu usiku, katika jina la Yesu, katika asubuhi ya leo ninawaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu watoke karibu na nyumba yangu, nje ya nyumba yangu, watawanyike kwa jina la Yesu. Hawana mamlaka ya kufanya mawasiliano na mioyo ya watoto wangu kwa jina la Yesu. Hawana mamlaka ya kufanya mawasiliano na watoto wangu wadogo kwa jina la Yesu Kristo. Ninawakamata wanangu, ninawakumbatia wanangu mbele ya madhabahu yako, mbele ya madhabahu yako, katika jina la Yesu. Ninawakomboa, ninawakomboa kutoka kwenye ukingo uliokuwa unawaelekeza kutumbukia shimoni, kwa jina la Yesu. Ninawakomboa watoto wangu waliofikishwa kwenye madhabahu za kuzimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninawakomboa, ninawakomboa leo. Ninawaamuru Watoke huko, watoke huko. Taja majina yao, toka kwa jina la Yesu. Toka, wataje majina watoto wako, amuru watoke walikopelekwa. Taja majina yao, taja majina watoto wako hao, taja majina watoto wako, taja jina la mmoja mmoja. Amuru watoke, amuru watoke, amuru warudi, rudi, rudi madhabahuni kwa Bwana, rudi madhabahuni kwa Bwana, rudi madhabahuni kwa Bwana, rudi madhabahuni kwa Bwana, kwa jina la Yesu. Rudi madhabahuni kwa Bwana, rudi kwenye mikono ya mama yako, rudi kwenye kifua cha mama yako, rudi kwenye pendo la mama yako, rudi kwenye kifua cha Kristo Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hawaendi kwa jina la Yesu Kristo. Hawaendi kwa jina la Yesu Kristo. Hawaendi tena kwa Yesu. Hawaendi kwa jina la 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 Yesu. Kwa jina la Yesu. Hawaendi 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya watoto wetu hao. Mungu Baba wa mbinguni, ninaomba utumishi na huduma kwenye mioyo ya watoto hawa ambao leo tumeweka mikono yetu juu yao kupitia vichwa vya wazazi wao, katika jina la Yesu Kristo. Utumishi wao ni kwenye madhabahu yako takatifu, na kamwe hawatalitumikia shauri la kuzimu katika maisha yao yote, katika jina la Yesu Kristo. Na kila ambacho kimefanyika kwao, kama ambavyo mtumishi wako Paulo alisema, nimegongwa chapa za Kristo Yesu, alama nyingine zote kwa hawa watoto, alama nyingine zote za kipepo juu yao zinafutika leo katika jina la Yesu Kristo, na wanagongwa chapa zako Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Turudi. Bwana Yesu asifiwe. Tumekwenda, lakini mnivumilie, lazima tufanye haya maombi. Naomba tusimame sasa. Tunaweza tukatawanyika kila mahali. Kila ambaye ana maiki anaweza akaitumia. Wewe tumia tu maiki kwa ajili ya kuombea, na unaweza ukampa mtu mwingine naye akaitumia hiyo maiki, usijali. Tunakwenda kushambulia kambi za adui. Kumbukeni Wagibeoni walikuwa wamevamia Israeli, hawawezi kufanya chochote, kila kitu chao kimechukuliwa. Leo tunakwenda kuwapiga na kurejesha kila kitu. Naomba simama, fuatana nami kwenye maneno yafuatayo. Baba Mungu wa mbingu na nchi. Bwana, mmechoka sana wapendwa. Baba na Mungu wa mbinguni, nimesimama mimi mtoto wako ambaye unanifahamu vizuri, unayajua maisha yangu vyema. Asubuhi ya leo nimekabidhi madhabahuni pako kongwa la aina yoyote la dhambi za kwangu binafsi na dhambi za familia na dhambi za ukoo wangu. Wewe Bwana ni wa rehema, wewe Bwana unisamehe. Ninakuomba e Bwana, katika jina la Kristo Yesu mwanao, katika wakati huu ninawatazama wale wote wajumbe wa kuzimu ambao wamekuwa sababu ya mateso, ambao wamekuwa sababu ya laana, ambao wamekuwa sababu ya kuzuiliwa Kwa maisha yangu kusonga mbele. Sijui idadi yao, lakini ninajua wapo. Katika jina la Yesu Kristo ninawasimamisha mbele yako Bwana, ninawasimamisha mbele yako Bwana. Bwana, ukiwa na majeshi ya malaika wa mbinguni, unakwenda kusimama pamoja nami katika kuwapa adhabu wote ambao wamenitesa kwa muda mrefu. Bwana wa majeshi, mchana huu wa leo ninaikumbuka nyumba yako hii takatifu, mahali ambapo Bwana umesajili jina lako na mimi nimeunganishwa na madhabahu ya mahali hapa. Unaiona hali ya nyumba yako, unaiona hali ya nyumba yako, unaona e Bwana, katika asubuhi ya leo ninamtazama yule mjumbe wa kuzimu ambaye anafanya kazi ya kuzuia kazi yako kwenye nyumba hii. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru asimame mbele yako, ninaamuru asimame mbele yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mahali ambapo nimewasimamisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kwa kinywa cha kifalme na kwa kinywa cha kikuhani, ninaamuru ghadhabu, ghadhabu ya mwana kondoo ikawe juu yao sasa, ikawe juu yao sasa, jina la Yesu, katika jina la Yesu, ghadhabu ya mwana kondoo ikawe juu yao. Ninakamata silaha, silaha za maangamizi kwa ajili ya kuwaangamiza wajumbe wa kuzimu kutoka kwenye familia mpaka kwenye nyumba yako. Wajumbe wote wa kuzimu katika saa hii ninawaelekezea silaha za moto katika jina la Yesu. Nimekamata kwa mikono yangu miwili silaha za moto kwa ajili ya kuwateketeza katika jina la Yesu. Kazi zao zote, silaha zao zote tumeziunguza kwa moto katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na katika muda huu tunakwenda kuwashambulia kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana.
Na katika muda huu tunakwenda kuwashambulia kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, wakakatwe, wakakatwe kwa jina la Yesu, wakakatwe kwa jina la Yesu, kwa upanga wa Bwana, wakagawanywe shingo katika jina la Yesu, kwa upanga wa Bwana, wakatwe shingo kwa jina la Yesu, kwa upanga wa Bwana, vichwa vyao vipasuliwe katika jina la Yesu, kwa upanga wa Bwana, tunakata miguu yao wasiweze kukimbia katika jina la Yesu.
Wakakatwe, wakakatwe kwa jina la Yesu, wakakatwe kwa jina la Yesu, kwa upanga wa Bwana, wakagawanywe shingo katika jina la Yesu, kwa upanga wa Bwana wakakatwe shingo kwa jina la Yesu, kwa upanga wa Bwana vichwa vyao vipasuliwe katika jina la Yesu, na kwa upanga wa Bwana tunakata miguu yao wasiweze kukimbia katika jina la Yesu. Tunawapiga kwa marungu, tunawapiga kwa marungu.
Tunawapiga kwa marungu, tunawapiga kwa marungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea kushambulia, shambulia kila aina ya uchawi na majini yafanyayo kazi kwenye maisha yako.
Tunakata kwa damu ya Yesu, tunakata kwa jina la Yesu, tunakata kwa jina la Yesu, tunakata kwa jina la Yesu, nakata vichwa vyao, nakata miguu yao, nakata kwa jina la Yesu, nakata kwa jina la Yesu, natuma moto, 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 ninaachilia moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto kwa jina la Yesu, moto kila mahali, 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 moto, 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 moto kwa jina la Yesu, moto ninatuma, moto, moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninaachilia moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto kwenye hizo madhabahu, ninatuma moto kwa jina la Yesu, napeleka moto kwa jina la Yesu, Kwenye ninatuma moto, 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 moto kule familia, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninapeleka moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Shambulia, shambulia mwana wa Mungu. Tuma moto wa Roho Mtakatifu, tuma moto wa Roho Mtakatifu, tuma moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Bwana, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Kila mahali walikosimama, kila mahali walikosimama, kila mahali walikosimama pakawe moto. Kila waliposimama pakawe moto. Kila walipokaa pakawe moto. Kila mahali waliposimama pakawe moto. Moto waunguze, moto waunguze, moto umeunguza maashera yao na madhabahu zao tunaziangusha, tunaziangusha madhabahu zao, madhabahu za kuzimu tunaziangusha katika jina la Yesu. Tunatuma moto wa Roho Mtakatifu, moto unguze madhabahu Madhabahu walikoziweka kule kwenye koo zetu ama familia zetu, tunatuma moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto upite kila mahali kule kwenye kumbukumbu za familia yangu, ninatuma moto huko, ninatuma moto huko, ninatuma moto huko, ninatuma moto huko.
Rapapapa rakarabasharabaka rakarabasa, ninatuma moto kwenye familia yangu, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto.
Ewe mjumbe wa kuzimu wa familia ya kina Ndauka, ewe mjumbe wa kuzimu wa familia ya kina Ndauka, ninakutumia moto, ninakutumia moto, ninakutumia moto mchana huu wa leo.
Rababashaya rakaya rabasa, moto, moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninaunguza kazi zako moto, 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 ninatuma moto, ninatuma, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, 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 ninatuma moto, napeleka moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto kwa jina la Yesu, moto, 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 natuma moto, moto kwa jina la Yesu, moto, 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 ninapeleka moto, ninapeleka moto, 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 ninatuma moto, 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 moto kwa jina la Yesu, moto.
Kazi zako ziungue, kazi zako ziungue, kazi zako ziungue, kazi zako ziungue. Mambo yote uliyoyafanya juu ya maisha ya wana Shalom yakaungue. Wewe mjumbe wa kuzimu uliyezuia uzazi, wewe mjumbe wa kuzimu uliyezuia watoto, wewe mjumbe wa kuzimu uliyezuia ndoa, kwa jina la Yesu ninakutumia moto, ninakutumia moto, ninakutumia moto kwa jina la Yesu. Ewe pepo, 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 jini bahari, jini bahari, uliyejivika sura mbalimbali, umevaa sura ya nyoka, umevaa sura ya simba, umevaa sura ya aina yoyote, ninakujia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto ukufikie, moto ukufikie, moto ukufikie, moto ukufikie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto kwenye familia za wana Shalom, moto, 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 moto. Mjumbe wa kuzimu, mjumbe wa kuzimu, mjumbe wa kuzimu unayefanya kazi kwenye kanisa la Shalom, wewe unayevuruga utumishi na huduma za mahali hapa, ninakutumia moto, ninakutumia moto kwenye makao yako yoyote, mahali popote, madhabahu yoyote ulioitengeneza ambayo inaleta mateso, kwa jina la Yesu nakutumia moto, nakutumia moto, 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 moto.
Rabasa, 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 ora. Ninatuma moto, ninatuma moto, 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 ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto. Wewe mjumbe, moto, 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 ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, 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 kwa jina la Yesu, moto, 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 moto wa Yesu, moto kwa jina la Yesu.
Mwana wa Mungu tuma moto, mwana wa Mungu tuma moto, mwana wa Mungu tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto wafikie, tuma moto wafikie, tuma moto wafikie, moto, moto, moto wapate, moto wapate, moto waunguze, uunguze kazi zao zote, kila aina ya kazi, kila aina ya mpango walioutengeneza, kila aina ya mpango waliousajili ambao umesababisha wachungaji wetu baba na mama Nywage hawako kwenye viti vile.
Ora, ah, haya, ora, rebo, rabasaya, rabasaya, moto, moto, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, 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 moto wa Yesu, moto, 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 natuma moto, moto, moto wa Yesu, moto, moto, ninatuma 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 moto, ninaachilia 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 moto, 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 moto wa Yesu, ninatuma moto, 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 arabasa, kwa jina la Yesu, ora,
Saa hii tunauendea huo mpango, tunauweka kwenye madhabahu ya Mwana-Kondoo. Tunatuma moto kwenye mkakati wa aina yoyote, mkakati wa magonjwa, kokote wa magonjwa, mkakati wa magonjwa, ninatuma moto, moto kwenye nyumba za watumishi wa Bwana, moto kwenye ile nyumba kwa jina la Yesu, moto, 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 moto. Tunahitaji kuona mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana. Unaharibu, unaharibu, unaharibu ule mpango. Enyi wachawi, enyi wachawi, enyi wajumbe, enyi mawakala wa kuzimu, enyi mawakala wa kuzimu, mjumbe wa kuzimu unayefanya kazi juu ya ukoo wa Nywage, unayefanya kazi juu ya ukoo wa Christina, katika jina la Yesu tunakutumia moto, tunakutumia moto popote ulipo, kuanzia kwenye asili yako, kuanzia kwenye asili yako, asili yako yoyote, tunaziendea zile madhabahu, zile madhabahu zenu za kuzimu, tunazibomoa, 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 tunazibomoa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu Baba, juu ya maisha ya wana wako Ndani ya Shalom. Wewe unatujua vizuri, wewe unatujua vizuri Bwana. Miongoni mwetu tumeteswa sana, tumeteswa sana, tumeumizwa sana, tumezuiwa mipango yetu, tumesababishiwa magonjwa, tumesababishiwa mikosi, tumesababishiwa kuharibika kwa biashara zetu na kazi zetu. Leo katika mchana huu, katika jina la Yesu Kristo, tunaamuru wale wote wachawi, wale wote wajumbe, yumkini ni mtu wa karibu sana na mimi, yumkini ni ndugu yangu wa karibu, yumkini ni kaka yangu au dada yangu, yumkini ni shangazi yangu, katika jina la Yesu ninamuweka kwenye kilinge, ninampiga, ninampiga kwa jina la Yesu, ninampiga kwa jina la Yesu, ninampiga kwa jina la Yesu, ninapiga, ninapiga kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
La Yesu.
Ninapiga.
Naomba tusikilizane. Haukuwepo Ijumaa, haukuwepo Ijumaa, nikwambie. Nimesema hivi, karibu katika kila familia huwa anazalishwa mtu. Kama familia yenu imewahi kupita kwenye maagano na mizimu, basi anazalishwa mtu ambaye anakuwa mwakilishi wa ukoo. Baadhi yao huwa tunawajua, wanapewa vyeo, wanaitwa mwenyekiti wa ukoo au wa familia, au wanakuwa katibu au whatever, tunawafahamu. Inawezekana wasiwe wao, lakini katikati ya ukoo wenu, kwenye familia yenu, kuna mtu aliwahi kuwekwa. Kuna mtu aliwahi kuwekwa. Na siku ya Ijumaa Roho Mtakatifu alituambia kwamba mtu huyo anaweza akawa na heshima kubwa sana katika familia, mnamkubali sana, na ni mtu wa msaada, mtu mwenye ushauri, mtu ambaye mara nyingi anakupa vitu, ni mtu anayejitoa kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Lakini kumbe amepewa antena za kufuatilia watoto wa kina Ndauka walioko Mbeya, watoto wa kina Ndauka walioko Arusha, watoto wa kina Ndauka walioko Mwanza. Yeye anafuatilia hao, anafuatilia, na wakati mwingine anatafuta uhakika, anakwenda kabisa. Ni mtu ambaye anaonekana anapenda sana ndugu, anatembea sana ndugu. Sisemi kila ambaye mwenye tabia hiyo kwenye ukoo wenu kwamba anaweza akawa wakala wa familia, lakini kumbukeni, yupo mtu katika ukoo wenu, yupo mtu. Mungu atusaidie. Na huyo mtu siku ya Ijumaa tulimkamata, kila mtu alimkamata wa kwake. Sasa sizungumze hapa kwamba uweze kufikiria kaka fulani, mjomba fulani, shangazi fulani, sijui nani fulani. Wewe kamata mtu amepewa cheo cha kusimamia familia yenu, mkamate huyo. Hujui jina lake, hujui jinsia yake, kamata huyo. Inawezekana mmewahi kuzungumza, mmewahi kuona alama fulani, mambo fulani, mkajua ni fulani ndio mateso yetu. Mimi sizungumzii, nazungumzia kamata mtu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Saa hii ninakuja madhabahuni pa Bwana nikiwa na mamlaka ya kimbingu juu ya wote walio watesi wa ukoo wa kina Ndauka. Yeyote ambaye amesimamishwa mahali, amekabidhiwa madhabahu na anaisimamia madhabahu, anashiriki kutoa dhabihu na makafara kwenye hiyo madhabahu kwa ajili ya watoto wote wa ukoo wa kina Ndauka. Ninamtazama mtu huyo saa hii, ninamkamata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamchukua mtu huyo saa hii, ninamchukua mtu huyo saa hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamkamata kwa jina la Yesu Kristo. Pale kwenye ukoo, heshima aliyopewa, mamlaka aliyopewa, ninamvua kwa jina la Yesu. Ninavua ile mamlaka aliyonayo, ninavua zile nguvu alizonazo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavua cheo chake, ninavua cheo chake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amejificha mahali, amejificha kwenye alama fulani, amejificha labda kwenye umri. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, afukuliwe, afukuliwe, atolewe, atolewe, atolewe hadharani, atolewe hadharani, atolewe hadharani, atolewe hadharani.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mishale ya moto apigwe, kwa mishale ya moto apigwe, kwa mishale ya moto apigwe. Maana yeye amekuwa teso kwenye familia na ukoo wenu. Kwa mishale ya moto apigwe, kwa mishale ya moto apigwe. Amekuwa teso kwenye familia yako. Yeye ndio aliyesema wewe uwe kama ulivyo. Yeye ndiye aliyeamuru hayo yawe kama yalivyo. Yeye alisema kwenye madhabahu za Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naamuru apigwe kwa mishale ya moto, apigwe kwenye mishale ya moto, kwa mishale ya moto. Ninampiga mjumbe wa kuzimu kwenye familia ya Nzali, ninampiga mjumbe wa kuzimu kwenye familia ya Nywage, ninapiga kwa jina la Yesu, ninapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabakatarabakorea, rabakatorebakataramo, rebekoterabakataramo, ondarabakatarama. Wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na kwa sababu wanaishi, kwa sababu yanaishi saa hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa kinywa cha kikuhani, ninaamuru shingo zao zikatwe, ninaamuru shingo zao zikatwe, ninaamuru shingo zao zikatwe kwa upanga wa Bwana, shingo zao zikatwe kwa upanga wa Bwana, shingo zao zikatwe kwa upanga wa Bwana, shingo zao zikatwe, shingo zao zikatwe, shingo zao zikatwe, zikatwe, shingo zao zikatwe kwa upanga wa Bwana, shingo zao zikatwe
Zikatwe kwa upanga wa Bwana.
kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Rabokoteramo, rasakataramo, darinamasakaramo. Haleluya. Juu ya vyote, juu ya vyote walivyovifanya, walivyovichukua, vyote vyote walivyovifanya na vingine wamechukua, wamechukua, wamechukua mkeo, wamechukua mumeo, wamechukua watoto wako, wamechukua mali zako, wameiba baraka zako, wamechukua, wanachukua na vitu vingi wanachukua, na vingine wamevichukua ili vituwakilishe huko kwao, yaani vinaenda huko vituwakilishe. Wewe wengine tumeibiwa nguo, wengine tumeibiwa nywele, wengine wameibiwa damu, vitu mbalimbali vimechukuliwa kwetu vikaenda kwao, vilipotea, tukujiuliza vimeenda wapi na nini na nini, vingine hatukujua kama vimeenda. Katika saa hii, katika jina la Yesu Kristo wa Bwana, ninakusihi kwa kinywa chako amuru kila kilicho cha kwako kirudi, kila kilicho cha kwako kirudi. Na kama iko sanamu mahali, mdoli umetengenezwa, umewekwa mahali unakuwakilisha, wakiutazama wanakutazama wewe, wakiongea wanaongea na wewe kupitia mdoli ule. Katika jina la Yesu Kristo, mdoli wa namna hiyo tunauchoma moto, tunachoma moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana wa mabwana. Saa hii ninasimama kwa mamlaka, ninasimama kwa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kila kinachowakilisha kwenye madhabahu ya kuzimu, chochote kinachotumika kama antena kwenye madhabahu ya kuzimu, chochote kilichochukuliwa kutoka kwangu kimewekwa kwenye madhabahu ya kuzimu na kinaniwakilisha pale, katika jina la Yesu Kristo ninakiharibu, ninakiteketeza katika jina la Yesu. Sura yangu haipo huko, sura yangu haipo huko, ninaiondoa. Sura yangu haipo kwenye kioo, sura yangu haipo kwenye maji, sura yangu haipo kwenye ukuta. Katika jina la Yesu ninaondoa umbo langu, ninaondoa sura yangu, ninaondoa kila kilicho cha kwangu kwa jina la Yesu. Hakuna kinachoniwakilisha, hakuna kinachoniwakilisha, hakuna kinachoniwakilisha katika jina la Yesu. Chochote kilichoniwakilisha nyakati zozote huko kuzimu, ninakiondosha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninahamisha, ninahamisha, ninahamisha picha yoyote iliyowekwa kwenye chupa, iliyowekwa kwenye maji.
Maji iliyowekwa mlimani, iliyowekwa kwenye pango, ninaitoa kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Siwakilishi kuzimu kwa jina la Yesu Kristo, na kila ambacho mjumbe wa kuzimu na mamlaka zenu mmechukua kutoka kwangu, ninarudisha kwa jina la Yesu, ninarudisha, ninarudisha kila mlichochukua. Furaha ya wokovu wangu ambayo mmeichukua, ninairudisha kwa jina la Yesu, ninarudisha furaha ya wokovu wangu, ninarudisha baraka za Bwana zinazonistahili, ninarudisha, ninarudisha kila nilichopewa na Bwana, ninarudisha kwa jina la Yesu, ninarudisha kwa jina la Yesu. Rudisha, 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 rudisha mwana wa Mungu, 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 rudisha, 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 rudisha mali zako, rudisha vitu vyako, rudisha kila cha kwako, rudisha utumishi wako, rudisha huduma yako, rudisha, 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 rudisha moyo wa kumtumikia Bwana uliochukuliwa, rudisha kwa jina la Yesu. Rudisha, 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 rudisha huduma, rudisha utumishi, rudisha, rudisha, rudisha watoto wako, mume wako, rudisha mke wako, rudisha, rudisha, rudisha kazi yako, rudisha ndoa yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rudisha, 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 irudishe mikononi mwako, irudishe mikononi mwako, irudishe mikononi mwako, irudishe, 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 rudisha, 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 ninarudisha, ninarudisha kila kilicho cha kwangu, ninarudisha, ninarudisha kwangu, ninarudisha kwangu kwa jina la Yesu. Amani, furaha, upendo, ninarudisha, ninarudisha kwa jina la Yesu, ninarudisha kwa jina la Yesu.
Zote.
Nimemnyang'anya adui, nimemnyang'anya adui vyote vilivyo vya kwangu, nimemnyang'anya adui, nimevirudisha vyote kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya, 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 haleluya.
Kwa jina la Yesu.
Mara nyingine tena naomba ufuate maneno nitakayosema sasa hivi. Mungu wangu wa mbinguni, Mungu wangu wa mbinguni, ninakushukuru kwa uaminifu wako.
Mungu Baba wa mbinguni, Ninakushukuru kwa uaminifu wako.
Hakika unatenda kwa namna ya ajabu.
Hakika unatenda kwa namna ya ajabu.
Ninajua ya kwamba shetani kwenye madhabahu zake za kuzimu
Ninajua ya kwamba shetani
Kwenye madhabahu zake
ameumia, ameteseka, lakini Bwana ninajua ya kwamba umeyafanya haya yote ili mimi niwe ushindi, ili mimi niwe na ushindi na kukutumikia wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
ameteseka, lakini Bwana ya kwamba umeyafanya ili mimi niwe ili mimi niwe na kutumikia katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Bwana wa mabwana, ninakusihi mimi na familia yangu, mimi na watoto wangu, mimi na wazazi wangu, tukafunikwe kwa damu, tukafunikwe kwa damu, tukafunikwe kwa damu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tukafunikwe kwa damu, mali zote na baraka zote ambazo Bwana umezirejesha, nimezipokea, nimezipokea, nimepokea kwa imani.
Bwana wa mabwana, ninakusihi mimi na familia yangu, mimi na watoto wangu, mimi na wazazi wangu, tukafunikwe kwa damu, Tukafunikwe kwa damu. Tukafunikwe kwa damu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Tukafunikwe kwa damu. Mali zote na baraka zote ambazo Bwana umezirejesha. Nimezipokea. Nimezipokea. Nimepokea kwa imani.
Sina mashaka na wewe Bwana, sina mashaka na wewe Bwana, nimepokea kwa imani, nimepokea Bwana, mchana wa leo nimepokea katika jina la Yesu, na kila nilichokipokea hakitaibiwa tena, hakitaibiwa tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, neema ya Mungu, neema ya Mungu itaonekana kwangu na kwa familia yangu na kwa kanisa lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sina mashaka na wewe Bwana. Sina mashaka na wewe Bwana. Nimepokea kwa imani. Nimepokea Bwana. Mchana wa leo nimepokea. Katika jina la Yesu. Na kila nilichokipokea Hakitaibiwa Hakitaibiwa Katika jina la Yesu. Katika jina la Katika jina la Neema ya Mungu. Neema ya Mungu Itaonekana kwangu na kwa familia yangu na kwa kanisa lako. Katika jina Katika jina la Yesu.
Tumshangilie Bwana Yesu.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Samehe, ratiba yetu haikutupasa kufika hapa. Amen. Ratiba yetu haikupasa kufika hapa kwa sababu hayo ndio makubaliano yetu katika ratiba yetu ya kanisa.
Lakini naomba mniruhusu nifanye jambo moja tu afu tutakuwa tumemaliza. Amen. Amen.
Amen.
Siku yetu ya kutua matatizo na shida zote zinazotusonga. Lakini kama kuna kitu huwa kinatutesa sana, kinatusonga na mpaka kinaathiri imani zetu na wokovu wetu, ni magonjwa. Magonjwa. Usijali mwana Mungu kwamba umeshaomba sana kwa ajili ya hilo, umeshawahi kuombewa sana kwa ajili ya hilo. Njoo tu hapa. Njoo tu hapa. Tumwambie Bwana ambaye ametuahidi kutukomboa, ambaye ameahidi kutuhamisha, ameahidi kutuvusha, tumwambie hili Mungu shughulika nalo. Tumwambie Mungu ashughulike na hilo jambo. Tumwambie Bwana yeye hashindi na neno. Sogeni mbele kidogo. Yeye hashindi na neno na hajawahi kushindwa. Madaktari wao wanachoweza ni kusema kibiolojia hili hapa ndo limeshaishia hapo. Lakini yeye aliyetuumba, ambaye mimi siku zote ninakumbuka kwamba aliwahi kuikuta mifupa mikavu kondeni, akaipa nyama, akaipa pumzi. Maana yake kwenye nyama aliweka kwenye ile mifupa ilikuwa na kila kiungo kilicho sawa. Kila kiungo kilikuwa sawa. Moyo wa ile mifupa ulianza kufanya kazi. Mapafu yakawa yanafanya kazi, figo zikawa zinafanya kazi, via vya uzazi vyote vikawa vinafanya kazi, mishipa ya damu yote ilikuwa inafanya kazi. Baada ya Bwana kupulizia pumzi ya uhai kwenye mifupa mikavu na nafsi ya mtu hai akatokea. Yule aliyetenda siku zile anatenda hata leo. Anatenda hata leo. Anatenda hata leo. Naomba kanisa tunyoshe mikono kuwaelekea wapendwa walioko hapa mbele. Baba Mungu wa rehema na neema, nimesimama mbele ya watu hawa kama wakala tu, lakini Bwana, watu hawa wamesimama mbele zako wewe, na macho yao ya rohoni wanakuona wewe Bwana. Wewe ulichubuliwa, ulichomwa mkuki, uliteswa msalabani, lakini ukauawa. Uliuawa ili sisi tuwe hai. Ulichubuliwa ili sisi tugangwe. Watoto wako hawa ndani ya mioyo saa hii wanatangaza mambo ambayo yanawatesa, mambo ambayo yamekuwa kongwa katika maisha yao. Mimi siyajui, na pengine ningeyasikia, ningeyajua, ningeona ni mambo magumu sana. Lakini Bwana, katika neno lako wewe unasema hakuna jambo usiloliweza, hakuna jambo la kukushinda wewe Bwana. Na kwa sababu hiyo mimi mtumishi wako ninawasogeza hawa watu kwako katika jina la Yesu Kristo, na kwa mamlaka ya kinywa cha kikuhani, kwa jina la Yesu Kristo ninakwenda kuamuru, kwa sababu ninajua ya kwamba roho ya ugonjwa ulioko ndani ya mtu huyu inasikia, inasikia. Nasema na roho ya ugonjwa ndani ya maisha ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, toka, toka, hama, toka, hama, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hama kutoka kwenye mwili, hama kutoka kwenye ule mwili. Search, search inafanyika toka utosi mpaka wayo wa miguu, tosi mpaka wayo wa miguu, tosi mpaka wayo wa miguu, kila mahali.
Damu ya Yesu ipite. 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 Palipotamkiwa ugonjwa, pakatamkiwa uzima. Palipotamkiwa laana aina yoyote, pakatamkiwe baraka. Katika jina la Yesu, baraka ya uzima ikaingie ndani yako baba, ikaingie ndani yako mama, ikaingie ndani yako mtoto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea uzima kutoka kwa Bwana. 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 Pokea kutoka kwa Bwana. Pokea kutoka kwa Bwana. Pokea uzima wako. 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 Uponyaji ukawe juu yako. Uponyaji ukawe juu yako. Uponyaji wa Bwana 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 ukawe juu yako. Amen. Mungu awabariki sana. Rudini. Barikiwe na Bwana.